Hii leo upigaji wa kura ya mapema katika visiwa vya Unguja na Pemba umefanyika. Makundi ya watu kama yalivyoainishwa katika sheria namba 4 ya uchaguzi ya Zanzibar ya mwaka 2018, askari wasimamizi wa vituo vya kupigia kura na raia watakaokuwa na majukumu ya ulinzi na usalama katika siku ya kupiga kura wameonekana katika vituo vya kupigia kura kutimiza haki yao ya kikatiba.
Tangia asubuhi tumefungua kituo katika hali ya nidhamu zote kama katiba na sheria za tume ambazo zimewekwa tayari, tumezifuata na amefika mawakala wameweza kujiridhisha hali ya kufungua kituo, na ndipo ambapo tuliweza kufungua kituo ili wale ambao wanastahiki kupiga kura mapema ndipo walipoanza kupata fursa ya kupiga kura zao.
Nimepita baadhi ya vituo ambapo kwa asilimia kubwa ni kwamba unakwenda unamkutia mtu anakwenda kupiga kura, wakala anataka kujiridhisha, nione kitambulisho cha mpiga kura, anaambiwa ile halikuhusu wewe, ukishakuja ndo kashakuja. Sasa utajithibitisha vipi?
Katika mitaa ya visiwa vya Unguja na Pemba kumeshuhudiwa makundi ya askari polisi wakiimarisha ulinzi, huku baadhi ya maeneo ya biashara yakionekana kufungwa. Maeneo ya Garagara na Darajani kumeshuhudiwa polisi wakirusha vitoa machozi na kuwakamata baadhi ya watu wanaotuhumiwa kutaka kuzuia upigaji kura ya mapema. Chama cha upinzani visiwani humo ACT Wazalendo kimetoa taarifa kwa vyombo vya habari kuelezea matukio ya vifo vya watu watatu na baadaye kupitia ukurasa wake wa Twitter kutoa taarifa zaidi za matukio hayo. Hata hivyo, jeshi la polisi Tanzania kupitia kwa mkuu wa jeshi hilo IGP Simon Sirro ameviambia vyombo vya habari kuwa bado hakuwa amepata taarifa za vifo vinavyozungumzwa.
Karibu 42. Mpaka sasa sina taarifa ya vifo vyovyote, lakini nategemea kama una silaha unatumia mawe, lolote linaweza likatokea.
Balozi wa Marekani na Uingereza ni miongoni mwa jumuiya za kimataifa zilizoandika kuhusu matukio ya vurugu na vifo visiwani Zanzibar, zikitoa rai kutazama hali ya mambo ili kuzuia uwezekano wa kutokea athari mbaya zaidi. Kesho Jumanne ndio siku ya upigaji kura kwa wananchi wote, ambapo visiwani Zanzibar jumla ya wapiga kura 566,352 wanatarajia kushiriki kuchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.